Endelea kuichagua Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni William Molel almaarufu kwa jina la Rasta, mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa jijini Arusha, amefariki dunia baada ya kupewa adhabu ya kimila ya kuchapwa viboko 70 iliyotolewa na wazazi wake kwa kosa la kutelekeza familia yake. Adhabu hiyo iliyotolewa Julai 7 mwaka 2024 imeelezwa kuwa hutolewa na wazee wa jamii ya Kimaasai na Kimeru mkoani Arusha kwa vijana wao wanaobainika kufanya matendo ambayo ni kinyume na maadili. Na miongoni mwa matendo hayo ni pamoja na kutukana wazazi, kunywa pombe mchana na kufanya vurugu, kuvaa nguo zisizo na heshima na kufanya uhalifu ikiwemo kupigana. Ikumbuke kuwa tukio kama hilo limetokea takriban mwaka mmoja tangu Nelson Molel aliyekuwa na umri wa miaka 32, mkazi wa Sanawari wilayani Arumeru mkoani Arusha kufariki dunia mwaka 2023 baada ya kudaiwa kupewa adhabu ya kuchapwa viboko 280 kwa tuhuma za kumtukana mama yake mzazi. Tukio hili la Rasta aliyekuwa akiishi jijini Arusha inaelezwa alichukuliwa na familia yake Julai 7 mwaka 2024 na kupelekwa nyumbani kwao katika kijiji cha Orkeswa wilayani Monduli kwa ajili ya kikao kuhusu kosa la kutelekeza familia yake. Kikao hicho ambacho kiliamua adhibiwe kwa kuchapwa viboko 70. Mwenyekiti wa kijiji cha Orkeswa John Meng'ori Kileza akizungumza Julai 9 mwaka 2024 na wananchi kuhusiana na tukio hilo, amesema alipewa taarifa kuwa Rasta alitelekeza mke na mtoto kwa mama yake mzazi kijijini na kuhamia mjini. Kwa haya na mengine mengi, na kusiendelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.